Na naitwa Fue Kirumba kutoka World Vision Kihanga iliyopo mkoa wa Iringa. Tumekuja kukutana na akina baba, ni mafunzo kwa ajili ya akina baba. Lengo kubwa ni namna ya kutokomeza udumavu kwa watoto wetu. Kama tunavyofahamu, mkoa wa Iringa unaongoza kwa hali ya udumavu, lakini kwa mafunzo haya baadaye tukaja kugundua kwamba akina baba pia wanachangia, hawashiriki kwenye kliniki. Hata elimu anayopatiwa mama kule anapoenda kwenye kliniki, akirudi nyumbani inakuwa ni vitu viwili tofauti. Mama anafahamu, baba hajui. Tukaona tuwakutanishe wakina baba, tukae kwa pamoja, tujadili ni vitu gani vinavyozuia sisi kutokushiriki, lakini ni kwa namna gani kwa pamoja tunaweza tukaa na lugha moja tunapokuwa kule nyumbani, kwamba mtoto anatakiwa lisho hiki na hiki na hiki. Lakini akina baba wakati mwingine wamekuwa kikwazo kuwaruhusu wazazi wao wake zao kushiriki katika huduma hizi za malezi kwa watoto, lakini lishe. Kupitia mafunzo haya leo yanawaunganisha wote kwa pamoja, na mwisho wa siku tunalenga kutokomeza udumavu katika jamii zetu, hasa katika programu ya Kihanga. Angalau ifike wakati tuseme imepungua, imebaki 5 au imeisha kabisa. Ndilo tegemeo letu kutoka katika programu hii tunayoanzisha rasmi ya mafunzo jumuishi kwa baba, mama na vijana kwa pamoja kushiriki pamoja kutokomeza utapiamlo kwa watoto wetu hasa wa umri chini ya miaka 5. Kama unavyoona hapa kuna wanaume zaidi ya 50 wamekuja kutoka tu vijiji 5, wameitikia kuja kuisikia habari ya lishe. Kuna mheshimiwa diwani yuko hapa wa kata pia, viongozi wa kata, maafisa elimu watendaji, viongozi wa vijiji watendaji, wenye viti, lakini na viongozi wa vitongoji. Tunajua kwamba hawa viongozi wakielewa hili tunaloenda kuliongea hapa, hao watakuwa ni walimu wazuri kwenye miji yao. Hao watakuwa ni walimu wazuri katika vitongoji vya wao. Kupitia wao jamii nzima itaelewa umuhimu wa baba na mama kushiriki katika malezi ya mtoto, hasa kuhakikisha afya ya mtoto inaboreshwa. Kwa mpaka sasa ni kama vile bado tunapambana. Maana ukiangalia takwimu bado, hata kama kwa Kihanga imepungua kwa kiasi kidogo sana, lakini ukiangalia takwimu za kimkoa bado hali sio nzuri. Lakini tunashukuru Mungu tumepata mradi ambao tutautekeleza kwa miaka 2. Tutaelekeza nguvu zetu zote katika hayo, tukishirikiana na serikali na wadau wengine wote, lakini kutumia wataalamu wote kuhakikisha kwamba Mungu asaidie tutoke katika hali ya udumavu tulio nayo asilimia 47, tushuke basi ibaki hata 5, ibaki hata 2 au tuumalize kabisa. Hiyo ndio jitihada tunazotaka kuzifanya mpaka sasa hivi.
Kwa majina naitwa Klaus Kayombo, ni afisa lishe kutoka Manispaa ya Iringa. Leo nitaongelea vitu viwili ingawa vyote vinahusiana na masuala ya lishe ya mtoto. Kwa upande wa Iringa, changamoto ambayo tunayo kubwa ni udumavu. Huu udumavu ni kama imekuwa wimbo sasa tunaongelea, ingawa ndani ya udumavu kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya watoto wengi wanakuwa na udumavu. Lakini kwa utafiti ambao tumefanya kidogo, kwa maana ya mila desturi ambazo ziko kwa Iringa, masuala ya lishe, chakula kilichopo kwa Iringa, chakula tunacho kingi sana, ila kuna visababishi vingi sana ambavyo vinasababisha watoto wanakuwa na udumavu. Moja wapo ni imani potofu ambazo zipo kwa baadhi ya wanajamii ya Iringa, hasa pale ambapo mwanamke kwa mfano amejifungua, lakini kwa bahati mbaya ndani ya miezi 3 amepata ujauzito. Wengi wanaamini huyu mama anapaswa kuachisha mtoto asiendelee kunyonya, kitu ambacho si sahihi. Sisi kama wataalamu wa lishe mara nyingi watu tunashauri na tunaendelea kuhamasisha wanajamii kwamba mama akishabeba ujauzito, wakati ananyonyesha mtoto ana miezi pengine 3 au 4, hapasi kumwachisha ziwa kwa namna yoyote ile. Cha msingi cha kuzingatia yeye ni kuhakikisha anamnyonyesha huyo mtoto mpaka anapo mimba ya kwake itakapofikisha miezi 7. Hapo ndo anaweza akamwachisha yule mtoto, akiandaa miezi 2 ile kabla ya kujifungua, ili atengeneze maziwa mazuri ambayo yatamsaidia yule mtoto ambaye anazaliwa. Kwa yule ambaye yuko vizuri na afya yake iko vizuri na ana muda mzuri wa kunyonyesha, punde mtoto anapokuwa amezaliwa anaweza kukaa mwezi mmoja au wiki 2, kwa sababu tunategemea ndani ya wiki 2 yale maziwa ya mwanzo ya muhimu kwa mtoto yule ambaye ametoka kuzaliwa anakuwa tayari ameshapata. Kwa ndani ya mwezi mmoja anaweza akaendelea kuwanyonyesha hawa wawili wote kwa wakati mmoja. Ila kama anahisi hawezi, Anaweza akazingatia lishe, kwa sababu huyu mtoto tayari kama alikuwa amezaliwa, mtoto unakuta alibeba mimba ikiwa na miezi 3. Kwa hiyo ukijumlisha na miezi 7 anakuwa kama ana miezi 10. Tayari ameshaanza kupata chakula cha nyongeza. Kinachotakiwa au kinachozingatiwa ni ukaribu wa mama na mtoto. Kitu kinachoitwa kubemendwa sisi kisayansi hatuna, kwa maana ya swala linaloitwa kubemendwa. Hakuna kubemendwa kwa mtoto. Kinachotokea ni mama anakuwa ameondoa ukaribu wake kwa mtoto. Ndio kama hivyo umemwachisha mtoto wakati ambao haukupaswa kuachishwa. Kwa hiyo ukaribu wa mama na mtoto ndio unamfanya mtoto anyongee, inamfanya mpaka apungue, yani hii hamu ya kula inakuwa imeondoka. Kitu hicho ndio kinamfanya anyongee na hata ulaji wake unakuwa ni hafifu, na ndio maana unakuta mtoto anakuwa dhaifu. Ndio huko anaitwa kubemendwa. Lakini kwa yule mama ambaye anazingatia kweli, anakuwa naye karibu muda wote na anamlisha vizuri, hawezi kupata matatizo yote yale. Tuna ushuhuda wa mama wengi ambao wamebebanisha lakini watoto wao na afya nzuri. Ni kwa sababu walizingatia lishe, lakini pia walimnyonyesha mtoto yule kwa miezi ambayo ilitakiwa, alivyotakiwa kuachisha aliachisha na aliendelea wakati mwingine. Muhimu ni lishe bora. Na hii kitu tunapoongelea udumavu mara nyingi tunasemaga ni kuanzia mimba ni mpaka mtoto anapofunga miaka 2. Hii ndio inatengeneza ubongo wa mtoto kae vizuri. Kuna changamoto nyingi sana ambazo ziko kwenye jamii yetu. Kuna baadhi ya watoto ambao unakuta darasani hawafanyi vizuri. Ni matokeo ya mtoto mwenyewe tangu yuko mdogo ubongo wake ulishakuwa umedumaa. Hakulishwa vizuri, kwa maana kupata lishe nzuri, kwa maana kunyonya vizuri, hakulishwa chakula ambacho kinapaswa. Tunaposema lishe nzuri maana yake hajapata yale makundi yote muhimu. Lishe aliyokuwa anapata ilikuwa haijakamilika. Huyu akienda darasani hawezi kwenda sawa na yule anapata lishe vizuri. Kwa namna moja au nyingine lazima atakuwa nyuma, uelewa wake utakuwa ni nyuma. Kuna baadhi ya wazazi au unakuta walimu wanawapiga viboko hawa watoto. Sisi kama wataalamu wa lishe tunaenda kuwahamasisha na tunaenda kuwaelekeza walimu wasiwapige watoto kama hawa, kwa sababu mwisho wa siku huyu ni ubongo wake ndio uwezo wake ndio upo hapo. Kuendelea kumpiga ni kumuumiza. Matokeo yake utamuumiza tu mtoto, kwa sababu shida, changamoto aliyokuwa nayo yeye ni matokeo ambayo yametokea kwa wazazi wake. Toka mama ambeba mimba, amezaliwa, amenyonyeshwa, amelishwa mpaka pale ambapofikia umri ambao tunasema sasa huyu kurekebisha udumavu tumeshindwa, kwa sababu udumavu unarekebishwa ndani ya hizo siku 1000 ambapo tunasema mimba mpaka anapofika miaka 2. Mama kama hajazingatia lishe au mzazi hajazingatia lishe kwa huyu mtoto, ubongo wake unadumaa. Sasa kama ameshadumaa, maana uwezo wake wa kufanya vile vitu ambavyo vinatakiwa ambao watoto wengine wanafanya ambao wamekula vizuri, hafanyi. Darasani hafanyi vizuri. Huyo hapaswi kupigwa. Yeye anapaswa kusaidiwa taratibu aende, kwa sababu mwisho wa siku huku kuna vitu ambavyo vitamudu yeye kuvifanya. Kama ameweza kuingia mpaka darasani, hata kama atakuwa na kiwango cha chini, kuna vitu ambavyo anaweza kusaidiwa pamoja na changamoto aliyokuwa nayo mbeleni, akawa ni mtu ambaye yuko productive, kwa maana kufanya kazi zile ambazo hazitumii akili sana, zinazotumia nguvu. Kwa mzazi asipige mtoto ambaye uelewa wake unakuwa ni hafifu. Ni yeye mwenyewe mzazi au ni wenyewe wazazi ndio walikosea pale chini mwanzo kabisa, ndio maana yule mtoto amefikia kwenye hali hiyo. Kwa kama wataalamu wa lishe tunaenda kuhamasisha jamii izingatie sana masuala ya lishe, hasa wakati huu ambapo tunapambana na hii changamoto ya udumavu. Kwa Iringa ni tuna asilimia hamsini na almost 7.9 tunaongoza kitaifa. Na ukiangalia chakula tunacho cha kutosha. Tunalisha mikoa mingine huko ya Dar es Salaam na wapi, lakini sisi wenyewe tuna changamoto hii. Lakini nyuma yake kuna visababishi vingi, vikiwepo hizo mila potofu za watu ambazo wanazo, lakini pia ndio hivyo watu hawazingatii chakula ambacho wanakula. Wengi tunakula ili kushiba tu, tunakula ili tutulize njaa, tunakula ili tuione kesho. Hatuli, hatuzingatii kile ambacho tunatakiwa kula. Tunakula ili mradi tu maisha yaende. Kiuhalisia kuna namna tunakosea, na ndio maana tumefikia hapa tulipo. Kwa hiyo tunaweza tukatoka kwa kuamua sisi wenyewe kuzingatia vitu vya msingi ambavyo nadhani vinakuwa ni vya msingi hasa kwa wazazi, kama ni mama, kama ni baba, kama anataka kubeba mimba. Sisi kwenye kitaalamu upande wa lishe tunasema mzazi yoyote ambaye anataka kubeba mimba miezi 6 kabla hajabeba mimba lazima ajiandae. Kujiandaa kwa maana kwamba kuna lishe anapaswa kuiandaa vizuri ye mwenyewe. Kama hakuna kunywa pombe, basi apunguze yule mama kunywa pombe au aache, kwa sababu mwisho wa siku mwili wake unaenda kubeba mtoto. Kama alikuwa hali vizuri, hali vizuri. Na kuna baadhi ya virutubishi ambavyo tunavitoa vinaitwa FEFO. Ndani ya miezi 6 akivitumia vile vinasaidia kumfanya yeye mtoto atakayezaliwa asipate changamoto za kichwa kikubwa au mgongo wazi au Tunaita mdomo sungula. Haya yote ni matatizo ambayo yanatokea wakati mama amebeba ujauzito. Kama hakula vizuri, haya ndio matokeo yake ambayo yanatokea. Na sasa hizi tuna cases nyingi sana ambazo tuna watoto wenye vichwa vikubwa, wenye mgongo wazi, na tunaona madaktari wengi leo tunafanya operation ya watoto wenye mdomo sungula. Ni matokeo ya lishe duni kwa mama ambao kuzingatia wakati wako wajawazito. Kwa kama jamii nadhani tukibadilika kwenye hilo tutatoka kwenye hatua tulionayo, pengine tutaenda sehemu nyingine. Hizo 57% tulizonazo zitashuka, na naamini tunaweza tukafika kama tukiamua wote kwa pamoja.
Kwa jina mimi naitwa Hamisi Sabuni Nziku. Kwa nafasi ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kihanga. Kwanza kabisa napenda kushukuru shirika la World Vision kwa ujio wa maeneo ya kata yangu ya Kihanga kwa mafunzo haya kwa wanaume yanayohusiana na udumavu wa watoto wetu. Baada ya kupata mafunzo na maelekezo, yataenda kubadilisha mtazamo chanya kwa wanaume na uwajibikaji kwa ajili ya kuwatunza watoto kuwa na afya bora. Kwa kweli, kwa mafunzo ambayo nimepata siku ya leo, najua nitakavyoenda kwenye mikutano ya hadhara na vikao vya jamii yangu ambayo naiongoza, naamini naenda kuwabadilisha na kuwapa mafunzo ambayo tumepata kwenye shirika la World Vision kutokana na mtazamo chanya wa kubadili fikira, lakini namna gani inaitakiwa kuondokana na mila na desturi ambazo zimekwamisha na kudumaza watoto wetu. Hali ya udumavu wa watoto ipo, japo kuwa si kwa kiasi kikubwa, lakini ipo. Lakini kutokana na mafunzo ambayo yanaendelea na sisi kama wanaume leo kufanya semina ya pamoja, itaenda kubadilisha afya kwa watoto wetu, lakini hali ya udumavu kwa watoto, kwa sababu mara nyingi sana wanaume tumeachia mahitaji namna ya kuhudumia watoto wanawake. Kupitia mafunzo haya wanaume tutakwenda kuwa namba moja na ushirikiano na kina mama ili kuboresha afya na kuondoa udumavu kwa watoto wetu.
Mimi naitwa Edgar Madembwe, ni afisa elimu wa kata hii ya Kihanga. Hilo changamoto ya udumavu wa akili ipo, na hii inatokana na baadhi ya wanafunzi, kwa sababu namuona mwanafunzi afya yake ni nzuri, yaani unamuona yuko wa kawaida tu, lakini uwezo wake au namna mnavyotumia nguvu katika kumwelekeza ndio kunakuwa kuna changamoto. Yaani mnamfundisha, unaweza ukatumia hata zana, lakini bado ufaulu wake hata ukitoa zoezi unaona bado upo chini sana ufaulu wake. Kwa hiyo ndio kuna changamoto kama hizo kwenye kata hii ya Kihanga kabisa. Ili mimi kama afisa elimu kata najua nitajitahidi, nitatoa elimu hii kwa walimu, lakini vile vile tumekuwa tukijitahidi hata kusaidia tu kwa lishe ambazo zinatolewa mashuleni kutokana na watu hao wa shirika la World Vision. Walituhamasisha tukaanzisha na bustani. Kwa hiyo tumekuwa tukichanganya vyakula, hawali vyakula vya aina moja. Tumekuwa tukichanganya na vyakula, kwa mfano kuwapa apikia kama ni kande, basi tunawachanganyia na mboga mboga za majani kutokana na bustani ambazo zilianzishwa na watu hawa wa World Vision. Kwa hiyo elimu kama kwa walimu nitatoa kutokana na hali kama hiyo, wasitumie viboko. Mimi nafikiri ni vizuri zaidi kwa sasa ni kutoa tu elimu na kufundisha kwa kutumia tu taratibu za kawaida ambazo ni zana na vile vile kuwapa chakula ambacho kinakuwa kina virutubisho ambavyo vinaweza vikasaidia katika kuboost akili za wanafunzi. Kwanza nimefurahi sana na kushukuru ili shirika la World Vision kwa kuwaleta wababa watupu leo kuja kupata elimu hii. Najua huku mimi nipo kwa muda mrefu kidogo na kazi nilianzia maeneo haya. Kwa hiyo niliona wazazi kama hasa hasa upande wa kina baba walikuwa wamejitenga sana kwenye upande wa malezi. Yaani wanajua hiyo kazi ya kulea ni ya kina mama peke yake. Maana unaweza kukuta hata kwenye mazahanati humo huwa wanalazimishwa tu kwenda, labda hata kama mama anajifungua wanalazimishwa tu kwamba lazima hapa ulete labda nguo au vitu fulani ndio uje utoke, ndio mke wako hajatoke. Kwa hiyo hiyo nafikiri imekuwa ni nzuri sana kwa wanaume hapa kuja kupata elimu kama hii. Najua hii ni ukombozi mkubwa sana. Elimu hii najua itasambaa kwa sababu wako hapa viongozi wa vitongoji pamoja na wenye viti wa vijiji. Kwa hiyo najua kabisa elimu hii itasambaa kwa uharaka zaidi na itakuwa itaturahisishia sisi kama wadau wa elimu namna ambavyo tunaweza tukawasaidia watoto kwenye kuwapatia lishe.
Mashuleni, lakini hata kwa nyumbani vile vile. Najua elimu itafika. Mimi nilichokuwa nataka tu niwaambie wazazi kama wazazi, ambao najua tutaendelea kutoa elimu. Nilichokuwa nataka niseme, nilikuwa nataka niseme kwamba swala la kulea hili ni la baba na mama. Sio baba labda unamwachia tu mama peke yake. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja. Najua ndio kitakuwa ni kitu kizuri zaidi. Baba ndio unatafuta huko, lakini bado tuwe pamoja na namna hata ya kubadilisha vyakula. Tusibaki tu na vyakula vile kwamba tu unakuta mtoto anakula tu ugali maharage, ugali maharage muda wote. Sasa ni lazima tuchanganye. Najua hapo tumejifunza hata mambo ya makundi ya vyakula. Kwa hiyo najua hii itawasaidia sana kwa wananchi hasa wa kawaida ambao wanaweza kaona hawaelewi kinachoendelea. Udumavu wa mtoto wanaongelewa lakini hawaelewi. Najua hiyo ni kitu inakuwa ni kitu kizuri.
Mimi naitwa Kaiser Henry Kirupola, ni mchungaji wa kanisa la TAG, ni mkazi wa hapa Igangidumu, ndipo ninapotumika. Kwa leo hii ninamshukuru Mungu kwa sababu tumeitwa wanaume wote kwa ajili ya kupewa elimu ya lishe kwa uso watoto na mama, kwa sababu wanaume wakati mwingi tunaacha majukumu kwa ajili ya mama na mtoto, tunaacha kushindwa kuwasaidia. Lakini mimi kama kiongozi nimefurahi kwa sababu unapokutaniza wanaume kwa ajili ya kuwasaidia namna ya lishe kwa ajili ya watoto wetu, najua kabisa hapo tumejenga kitu kikubwa, kwa sababu wanaume mara nyingi wanaletwa wanawake kwenye semina, lakini wanaume unakuta hawaji. Kwa hiyo mama kila ambacho amekipokea hata kirudishwa nyumbani hakuna mrejesho tunaopata mzuri, lakini mwanaume akielimishwa, maana yake familia nzima imeelimishwa. Kwa hiyo mwanaume anaweza leo amekumbushwa wajibu namna ya kulea watoto. Tumeona madhara ya watoto ambao wamezaliwa duni, kwamba wakupata lishe bora, unakuta wana madhara makubwa, wamezaliwa hawako sawa, unakuta vichwa vikubwa, viungo haviko sawa. Lakini ukosefu ni namna pale mtoto anapoanza siku za mwanzo kutungwa mimba, baada ya ile miezi mitatu kuendelea, unakuta kuna vyakula ambavyo hakupata vizuri mwanamke, madhara makubwa yanakuja kutokea, watoto wanazaliwa hawako sawa. Lakini leo wanaume tumekumbushwa vizuri kupitia shirika la World Vision. Tunashukuru wametusaidia, wametuondoa kwenye mtazamo hasi na kutupeleka mtazamo chanya, namna ya kulea familia yetu, na sisi pia wanaume tuchukue majukumu. Lakini mimi kama mchungaji ninaishi na watu wengi ambao Mungu amenisaidia, ninaenda kuwaelimisha, nitakaa na wanaume, nitakaa pamoja na wanawake sasa kuwaelimisha namna ya kuwakumbusha wajibu wetu sisi kama wazazi, namna ya kulea watoto, lakini wajibu wangu mimi kama mchungaji, namna ya kuwasaidia washirika elimu hii niliyoipokea, ili kwamba waendelee kulea vizazi vyetu tulivyo navyo, wafike mahala watoto wetu wawe salama, wasiwe na madhara makubwa ya utapiamlo, kwa sababu Iringa tuna kila kitu, lakini shida utapiamlo kwetu tunakuta sasa ndo tunao mkubwa mpaka tunashindwa kuelewa, kwani mbona Iringa ni green sasa na kila kitu kipo, shida iko wapi? Kwa hiyo wakati fulani ni elimu, namna ya ulaji wa vyakula, namna ya mchanganyiko wa kula vyakula. Tunashindwa tu kuchanganya namna ya kula vyakula, lakini Iringa tuna kila kitu, lakini unakuta tukija kupima watoto wetu hali haiko sawa ya afya zao. Kwa mimi nashukuru kwamba wametusaidia, wametufungua, wametupa elimu ya kwanza, na tumeelimishwa na kwamba hii mila kwa sehemu kubwa imechangia kufifisha kufikia mazingira watoto kukaa vizuri, kwa sababu unakuta mtu labda bahati mbaya au tuseme ni bahati nzuri, hatuwezi kusema bahati mbaya. Bahati nzuri maana yake wako na yeye mume na mke wamekutana wakapata mimba, bado mtoto labda na miezi 3 au 4. Elimu ya hapo nyuma ilikuwa inasema kwamba mtoto aachishwe kunyonyeshwa, lakini leo tumekumbushwa kwamba mtoto aendelee kunyonya, vyakula tu viongezeke vizuri, maana yake kama kuna mayai yaletwe, mama apate lishe nzuri, ili mpaka miezi 7 mtoto anyonye, na baada ya hapo tunamwachia miezi 2 kuandaa maziwa ya mtoto ambaye anazaliwa. Na baada ya kuzaliwa mama kama ataenda kunyonyesha maziwa mengi atatoka, atapata vyakula vingi vya kutosha vilishe, anaweza kuwanyonyesha wote wawili, akaenda kuwalea na maisha yakaendelea. Kwa hiyo tumejifunza kwamba elimu ya kwamba mama kila mayai na mtoto akiendelea kunyonya wakati mwingine ameshapata mimba ataharibika, ni elimu ambayo imetufifisha, ni tuseme ni kwamba ni mila potofu ambazo zimetuchelewesha na kuumiza Watanzania wengi na watoto wetu wengi. Kwa hiyo tumepata elimu kwamba hiki kitu itakuwa kifutwe, mtoto kama mama amepata mimba kwa wakati ambao bado mtoto mwingine ni mdogo, mtoto aendelee kunyonya, lakini vyakula viongezeke, lishe iongezeke, lakini pia na usafi uwepo katika mazingira hayo. Maana wengine wanaamini kwamba baba akitoka nje akirudi kulala na mke wake, wanapokuwa pamoja Kwamba mtoto anadhurika. Kumbe tulichojifunza ni kwamba ni ule uchafu, kwamba wakati fulani hata mama anapomnyonyesha mtoto, wakati nyonyo wake hajasafisha, mtoto anashamnyonyesha, baada ya kidogo nikuta anaendesha, kumbe ni uchafu tu. Kwa hiyo kuendesha kwa mtoto ni uchafu, maanake mazingira ya mama yanakuwa hayako sawa pamoja na baba. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi kwamba usafi pia unatakiwa uzingatiwe, na wakati fulani mama kama maziwa hayatoki, wataalamu wanasema aendelee kunyonyesha ili mfumo wa uzalishaji uendelee kutoka, baadaye maziwa yatatoka na ataendelea kunyonya salama kabisa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Mimi kwa majina naitwa Sheikh Iliasa Cyprian Kisagise, ni imamu wa msikiti wa Chamgogo na vile vile katika wadhifa mwingine ni shekhe wa kata ya Kihanga, ndio ninayesimamia maendeleo ya Uislamu katika kata hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo mnamo tarehe 29 hii ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 nimeweza kuhudhuria, naweza nikasema mafunzo maalum muhimu sana kwangu ya masuala ya lishe. Lishe kwangu ni mara yangu ya kwanza, naweza nikasema kushiriki na wenzangu kama tulivyofanya siku ya leo juu ya kuweza kubadilishana fikra na mtizamo na namna gani tunaweza tukapata chakula kilichokuwa bora, makundi yake na vitu vingine. Kwa kweli kwa siku ya leo nasema ni siku ya tofauti sana kwangu kwa kupata elimu hii kwa mara ya kwanza. Moja katika mambo ambayo nimejifunza katika siku hii ya leo, ukiachilia mbali haya makundi ya vyakula, cha kwanza mimi kama mimi nimenufaika vipi na hii elimu? Nimenufaika kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ya nilikuwa mwanzoni naenda bila kufuata ule utaratibu unaotakiwa kama tunavyoelezwa na wataalamu, lakini kwa sasa nitaenda kadri na utaratibu unavyotuongoza. Alafu vile vile nitaielekea jamii. Jamii yangu kwa kweli, kama mimi kiongozi nikiwa sina utambuzi yakinifu katika masuala haya, basi bila shaka hata jamii yangu itakuwa haina utambuzi sawa sawa. Kwa hiyo cha kukifanya mimi ambacho kinatakiwa nikifanye mimi kama mimi, kwanza nianze na familia yangu kuielewesha juu ya lishe, namna gani inakuwa na hatua zao zote. Kisha baada ya hapo nitaielekea jamii, kwa maana jamii kiujumla. Ninapozungumzia jamii, maana yake tumeungana Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo wote hawa wanahitajika wapate elimu ya masuala ya lishe ili tuweze kupata kizazi kilichokuwa kizuri. Ndugu zangu wote mnatufuatilia, kwa maana ya kilichofanyika siku ya leo ni kitu muhimu, na naomba shirika hili la World Vision lizidi kutanua zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu ya masuala haya ni katika masuala muhimu ambayo tulikuwa tumejisahau. Tulikuwa tunayasikia tu kwenye vitabu, lakini sasa hivi shirika limeweza kutuletea, tumeweza kutambua na ni kazi kwetu kuweza kutekeleza haya. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu nasema nimefaidika sana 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 kuanzia muda huu na dakika hizi, maana yake nimechukua mabadiliko kuanzia kwenye akili yangu pamoja na mazingira ambayo nitaenda kuyafikia na kuweza kukaa maana kuyaishi. Na vile vile niwashukuru wale ambao wameambatana na sisi, kwa maana kama hivi tunao wanaotusaidia, wanao support kwa sauti zetu zifike mbali, kama waandishi wetu wa habari wameweza nao kufika nao pamoja kushiriki na sisi hapa kuhakikisha haya mambo yanafika sehemu tofauti tofauti. Nukta yangu ya mwisho kwamba kwa yoyote anayesikia lishe basi ajue ndani yake kuna mambo ya msingi ya kujifunza. Hii kwangu kwanza imeleta picha tofauti, kwa sababu tuzungumzie jamii kiujumla. Mara nyingi huwa tunajua majambo mara nyingi yanahusu akina mama tu. Umeona? Na hata tunavyoyasikia yanavyosema kwamba jamani lishe, tunajua mama asipopambana mama basi. Kumbe sasa tunakosea. Kwa maana yake hii ya kuitwa wanaume kwangu imekuwa ni ya tofauti na imenifanya niwe makini zaidi, kwa maana ya nimepewa heshima yangu kwa kuitwa sehemu kama hii na kuweza kuelimishwa. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa kweli.